Karibuni, karibuni vijana wangu, karibuni, marhaba, marhaba, marhaba. Karibuni. Safi safi.
Nyumbani wazima Mzima.
Ni wazima.
Wazima.
Karibuni.
Mzee wangu ndio kumpokea rafiki yangu. Mzee ameshazeeka, tunamwacha huku njiani lakini yani hapa bana.
Mzee naona tayari humu umeenda sana.
Ndio bana ameenda bana.
Nishazeeka kwa kweli.
Mnaona mzee wangu.
Bwana ndio hivyo.
Sasa mzee wangu, kijana wako huyu hapa anarudi safarini.
Namuona kweli.
Takiwa tumwambie aoe kama mimi nishaoa.
Ndio hivyo. Yaani
Kuoa nitaoa, lakini mzee wangu nachokwambia kuoa sio sasa hivi.
na
Unajua bwana mjomba, mimi nilioa.
Eh.
Pia kama mimi kama nimeoa, nataka hata wewe mjomba wangu oe. Si unajua mambo kama vile bachara bachara kama hivi na unabugi mambo.
Hapana. Rasia.
Eh?
Kuoa bwana, wewe si oa. Maana ukikaa humu kijijini lazima oe.
Mimi nishaoa bwana.
Lakini kama mimi nikienda mjini zangu huko siwezi kuja.
Sasa unasikia umetoka safarini tu alafu naambiwa utaki hata kuoa ndugu yangu kabla hujafika hata nyumbani naambiwa unasikia?
Hapana, bado mazingira. Tuandae mazingira.
Ahadi yetu basi tulishakuwa tumeshapanga hadi mimi na wewe.
Naona tuandae kwanza shapaona mazingira tayari shabadilika.
Mjomba wangu.
nyumbani ndo hapa.
Mjomba.
Da.
Naona mazingira.
Alipo kijana wangu kwa kweli, nyumbani ndo hapa.
Nimeshapaona mzee wangu.
Mazingira ndo haya.
Naona yashabadilika.
Hivyo yaacha
Mzee umejipanga.
Sasa mjomba umebadilika mjini kumepatamu yani.
jamani, ndo hivyo.
Mzee kule bwana. Kawaida tunapambana kule.
Kwa hiyo ndo hivyo. Karibuni sana.
Asante sana mzee.
Shafika.
Ngoja nifungue.
Mzee watu tunafunga nyumba yako ya kizee.
Sasa ndugu yangu, kijana wangu.
Maana jinsi ila mzee huko mzee umejipanga. Ameshajenga nyumba hii.
Ndio.
Baba mzee wangu ingiza na tumeshampo ingiza. Ingiza kabisa.
Sio mzee.
Karibuni, karibuni.
Sijui tukae ndani.
Nimeshapaona nyumbani.
Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana.
Mjomba. Jamii nikae hapa.
Karibuni sana. Karibuni
Nikae kwanza mzee wangu.
Sasa.
Maana siku nyingi sana nilikuwa nimewamisi hapo nyumbani.
Mjomba.
Ndio, ndio.
Unaona mzee wetu bana? Mtu wa zamani bana, kana vitu vya zamani zamani.
Vya zamani zamani kilikuwa kama nyundo hii.
Du! Du, I say.
Ndio hivyo kijana wangu.
Babu, ulikuwa unatengeneza nini hiki?
Mzee.
Hiki nini?
Nilikuwa na sasa hiyo ni nyundo.
Lakini umri umeenda mzee wangu.
Nyundo.
Hiyo ni nyundo.
Mimi tangu ndo nimeiona I say mjomba. I say.
Ehe.
Ngoja mimi niende bana mjomba.
Au unaenda rafiki yangu?
Haya.
Ngoja basi kunitembelea kwa mke wangu basi, nikuonyeshe mke wangu wenyewe jinsi alivyo mwanangu.
Sawa, nitakuja rafiki yangu. Sawa, poa, nitakuja. Poa, nitakuja.
Kabisa kabisa.
Basi poa.
Poa sana.
Haya.
Bana.
Haya.
Msalimie shemeji.
Sawa.
Haya.
Si jamaa, unajua safari hizi.
Safari najua.
Maana kuja huko magari yenyewe yanakuja yanaharibika.
Najua sasa unajua kijana wangu mama yake na ndio hivyo alishafariki. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe unavyoniona hapa, yani naishi ni hivyo hivyo, yani sina kitu chochote.
Ehe.
Kwa vile nilikuwa nimekuona bwana, nilikuwa najua kwamba angalau utanipa angalau niende kuhemea. Sasa
Maana kuna nasikia
Bodi.
Karibu.
Mke wangu. Sasa hizi.
Ni nzuri tupo.
Aya. Ngoja nikae bana.
Za kazi.
Sikuenda bana.
Eh.
Unajua nimepita pale kwa nani, kwa mzee wangu.
Wapi?
Kwa mzee wangu sina mfahamu yule nani baba yake na mjomba yule.
Eh. Eh.
Akaniambia nikampokee nani?
Mm.
Mjomba wangu amerudi. Yule Abudara yule sina mfahamu.
Namfahamu.
Sasa mwanangu, je, mke wangu amependeza.
Eh?
Abudara huyo amependeza sana.
Alikuwa mjini. Eh.
Natamani siku moja nikizipata niende mke wangu.
Mhm. Na wewe?
Sio kwa hali ile ambayo nimemuona Abudara.
Eh?
Yule mjomba yule.
Eh.
Kidogo nianguka. Unajua mke wangu?
Be.
Hapa nasikia kiu sana.
Mm.
Achukulie maji. Sasa hapa niko hoi.
Mm.
Achukulie basi maji.
narudi niangalie mazingira hapa kijijini kwanza.
haya haya haya.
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 Sister. Mambo. Safi. Msije sije. Naona huko.
Vipi?
Nzuri sana. Mimi nimetoka hapo nyumbani mara moja. Nilikuwa nafika huko.
Unaenda wapi?
Naenda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Kwa nini?
Naenda kumsalimia, si unajua eh? Nimetoka mjini kwa naenda kumwangalia nimpe hai.
Siku nyingi ulikuwa huonekani.
Nilikuwa sipo.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa Dar es Salaam. Si unajua harakati hizi za kutafuta.
Ah, simu ninayo.
Yeah. Yeah. Simu nayo. Unaweza nisaidia hata namba yako?
Simu yangu imezima.
Imezima. Kwa hivi tunafanya fanyeje yani ili nipate namba yako yani?
Yaani hapo? Ndio.
Sasa nikakuachia simu yangu.
Basi niachie.
Kwa maana nitakupigia mida fulani ili tu tuonane, sawa?
Weka namba sasa.
Namba hii imekamilika, line iko fresh na vocha humu imo.
Ah, vocha imo.
Eh.
Una uhakika?
Ya, na uhakika.
Sio kwamba unanidanganya.
Siwezi kudanganya mama.
Kuangalia salio wanaangaliaje?
Sasa unaishije? Ah,
Ndio nielekeze.
mtindo tu hivyo. Sawa, ushaona.
Sasa mbona sijaona salio?
Ila si unajua?
Ndio najua.
Naona mambo ya Tigo sasa hivi ndio hivyo, haonyeshi dakika hiyo, ukipiga tu salio imo.
Basi sawa.
Sawa.
Utanipigia utanipata.
Poa, ndakucheki.
Haya.
Sawa.
Basi poa.
Haina shida baadaye. Poa. Ili pale kuongea naye tayari muda. Hello? Eh, mambo. Uko wapi? Ah, uko nyumbani. Basi njoo tukutane pale tulipopanga. Okay, poa. Jitahidi wahi. Haya. Mtoto huyu kanitoa roho.